Nakumbuka ilikuwa alfajiri ya Jumatatu ya wiki iliyopita saa 11 kasoro alfajiri. Wakati nimelala nikawa nimeona ndoto, kitu kikaja mbele yangu chini, nikaona kama mdudu, lakini kadri ninavyoendelea kuangalia anabadilika, anakuwa mrefu. Nikawa nazidi kumwangalia, akazidi kurefuka kama mita 1 hivi. Sasa wakati namwangalia kidogo, nikaona kichwa kinakuwa kikubwa na macho yanatokea. Basi ghafla nikawa nimeshtuka kwenye ile ndoto, nikaamka hiyo saa 11:15 ile alfajiri, nikajiandaa nikaenda kwenye shughuli zangu, lakini nikamweleza mwenzangu kwamba nimeona hivi na hivi, nikaondoka. Tukakaa hiyo Jumatatu, Jumanne tukaja hapa, tuliagizwa tuje na chumvi kwa ajili ya kwenda kuondoa giza majumbani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tukawa tumeleta ile chumvi ikaombewa, tukarudi, tukaenda tukafanya jinsi tulivyoelekezwa na mhudumu wa madhabahu. Tukakaa pakakucha Jumatano, kila mtu akaenda kwenye shughuli zake. Nilivyorudi saa 10 kasoro, kwa nimekaa pale nyumbani barazani, saa 10:30 binti yangu akawa amekaa pembezoni mwa ukuta hivi kwenye engo ya ukuta amekaa, yuko na simu, na mimi nimesimama mbele yake kidogo kama hatua mbili. Ghafla nikasikia nyoka, nyoka, nyoka. Nikageuka nikakuta yule nyoka alikuwa ameshamkaribia kama hapa na hapo, amenyanyuka hivi. Aliposema nyoka, akageuka akaruka, na mimi nikamuwahi pale pale, tukaanza kukimbizana. Nikakimbizana naye, akawa anajiburuta, ananyanyua kichwa, anazunguka. Nikakimbizana naye, nikamwambia lete jiwe sana. Ameshaingiwa na wasiwasi, akawa anakimbia pasipo kuleta lile jiwe. Sasa mimi nikakimbia huku namwangalia asije akatoweka. Nikapata jiwe, akawa ameingia kwenye kona ya nyumba hivi, ni yule nyoka wa kijani. Nikanyanyua ile jiwe nikarusha mara moja tu, nikampata kwenye mgongo, akawa nimemjeruhi, akawa amekosa nguvu za kukimbia. Basi nikamshambulia pale pale, nikamuua. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Adui alivyokuwa ametegemea amefeli. Bwana Yesu asifiwe. Siku hadi siku Mungu anatupigania. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, alichokuwa ametegemea adui ameshindwa. Ni kwa ajili ya nguvu ya mahali hapa. Jina la Bwana libarikiwe.